Yes, mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri na matamu kweli kweli ya kimichezo. Tuko na Dr. Mohamed, huyu bwana ana zile za Cuba za ndani kabisa ni ambazo zinaanzia kwa Mohamed Dewji zinakuja kwa Try Again, alafu ndo zinamfikia Dr. Mohamed kabla zijafika hata kwa Mangungu. Dr. vipi? Mbona unacheka?
Ndugu yangu, mbona natafutia kesi ndugu yangu? Nataka kuchonganisha na viongozi wangu? Nataka kuchonganisha viongozi wangu?
Wiki vipi sasa? Kwani za Cuba unajua Dr.
Eh?
weza kwako zinakuwaga zenyewe hazinaga bla bla.
Of course mimi ni mzee za Cuba, taarifa za kiuchunguzi za kimichezo, transfer news, hasa kuna mawindo ya usajili, na nimekuwa nikitoa taarifa ambazo zina make headline na zimekuwa zina asilimia kubwa nyingi zimekuwa na asilimia kubwa zinakuwa kweli. Kwa mfano nilizungumza Gamondi afukuzwa Yanga, Ally Kamwe akabisha, baada ya siku mbili akapewa thank you.
Akapewa thank you.
Nilizungumza kwamba Clatous anakwenda Yanga, ikatokea kweli akwenda Yanga. Nilizungumza kuhusiana na Guede anaachwa Yanga kwa mkopo na kweli akaachwa. Nilizungumza kuhusiana na Shadrack Boka anasajiliwa na Yanga na ikawa kweli akasajiliwa na Yanga. Lakini nilizungumzia usajili wa Joshua Mutale Budo kwamba atakuwa ndo mchezaji wa kwanza kusajiliwa na klabu ya Simba. Joshua Mutale Kipre Junior. Ya, ni kweli Kipre Junior ni mchezaji ambaye ni mzuri kwanza, na mimi ni mmoja wa mashabiki kwa Kipre Junior tangu yuko hapa na Azam kabla hajaondoka. Ni one of the best player ambaye anatumia miguu yote, right and left. Ni mchezaji ambaye ana accuracy ya kufunga, ni good passer, lakini kwa ni run up kwa madhira kwamba anapokimbia na mpira, running with ball ni mzuri. Wenzetu Ngogo wa Kijani wameshauonja utamu wake. Aishaonja utamu wa Ngogo wa Kijani zaidi ya mara mbili Kipre. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na dirisha hili dogo mpaka dakika hii kuna asilimia zaidi ya 85 ya kutua Msimbazi kwa mazungumzo ambayo yanaendelea.
Kipre.
Kipre Junior. Kama kila kitu kitakuwa kuna mstari, inawezekana wiki ijayo akatangazwa Kipre Junior.
Wiki ijayo tukamwona Kipre Junior. Kwa nini Kipre Junior? Kipi ambacho pengine unaona atakwenda kukiongeza ndani ya kikosi cha Simba?
Ni versatile player, ni player ambaye anaweza kucheza orthodox wing au inverted wing. Anaweza pia kucheza kama kiungo side namba 10 yule. Uwezo huo anao. Ni mchezaji ambaye ana pumzi. Ni mchezaji ambaye ni mtengenezaji wa chance mzuri, yani good creator, good chance creator kuna eneo la juu la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye anakupa assurance la kulifanya lango la mpinzani kupata heka heka kila wakati. Ana spidi kwenye kukimbia, hasa kwenye wide space ya kwenye flanks, kutumia inner half space kuzalisha pressure kwenye box ya mpinzani. Halikimbii lango, alifuata lango, alifuata goli. V against one ni mbaya mno zaidi ya Arjen Robben Babu kama unamkumbuka, au Ryan Giggs na kipindi yuko Manchester United, na goli lake la kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye tumemuona kabisa akija pale klabu ya Simba anaweza akatusaidia pakubwa, hasa tunapokwenda kwa robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku malengo yakiwa ni kuchukua ubingwa wa Afrika, ni kufika finali na kuchukua Afrika na kuchukua kombe la Afrika.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia jana tumecheza mchezo, tumeshinda bao 2 dhidi ya Ken Gold, ilikuwa juzi.
Juzi.
Yes, jana alikuwa wenzetu. Unaona ni kwamba kuna baadhi ya vitu vinatakiwa viongezeke, maboresho madogo madogo kwenye eneo la mbele la ushambuliaji ili kuifanya safu ya ushambuliaji kuwa hatari zaidi hapo. Kuja kwa Kipre Junior kuna kitu kitaongezeka. Fikiria una kushoto yupo Mpanzu, kulia yupo Kipre Junior, katikati una Leonel Ateba kama namba 9, alafu namba 10 yuko Faisal Sufi Fei Toto, Tanzania Finest huyu. Fikiria hiyo Simba ni Simba aina gani?
Na Fei.
Yes, kwa hiyo kimsingi tunaboresha timu kuifanya kuwa tishio zaidi barani Afrika kama ambavyo ilivyokuwa tishio miaka miwili mitatu nyuma.
Dokta, kwa nini Faisal bado mnamuhusisha tena? Kwamba mshamalizana naye au?
Kuna asilimia kubwa sana zaidi ya 95.5 ya kutua Simba Sports Club.
Du.
Na huo ndio ukweli, labda niwaambie kitu.
90?
Na 5.5 hizo zingine 4.3 tunamwachia Mwenyezi Mungu na kudra yake tu aweze kuamua, lakini jitihada nyingi ambazo zinafanyika ni kuhakikisha kwamba Faisal Sufi Faisal anatua dirisha dogo.
Kwenye kiungo namba 10, side 10, kuja kusaidiana na viungo waliopo akina Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu pamoja na wengineo ambao wanacheza katika eneo hilo. Lakini habari njema kwa wanasimba, Fabrice Luamba Ngoma, Fabulous Master Pass, Master Class, tayari ishaongeza mkataba na klabu ya Simba kuendelea kutumikia mpaka 2026.
Ngoma bado yupo.
Bado ipo sana.
Haondoki.
Ataendelea kuwepo. Mwalimu amemuelewa aina ya uchezaji wake, spirit, kujituma uwanjani, kupiga pass, kutengeneza nafasi, kutuliza pressure ya timu. Fantastic. Mchezaji ambaye anaendelea kuwa pale Simba Sports Club. Lakini Ayubu Lakred, all the best.
Ayubu tayari mshamla kichwa.
Tunamtakia kila la heri kwa anakokwenda. Mwenyezi Mungu aweze kumsimamia huko anakokwenda. Hivi ninavyokuambia tayari shapewa thank you na mkono wa kwaheri. Bado taarifa maalum tu, bado taarifa maalum tu kutoka kwenye klabu ya Simba kuthibitisha hilo.
Thank you.
Lakini kwa za Cuba ambazo nazo tayari ashapewa thank you na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba dirisha hili dogo kuelekea Januari.
Bwana, mmedhamiria kufagia sasa.
Ni maboresho na kuna center back mmoja pia ambaye hapati nafasi kubwa, anaweza kaondoka. Anaweza kaondoka.
Yupi?
So unajua ambaye hachezi pale Simba, center back
Kazi.
wa ndani.
Kazi.
Vizuri. Anaweza kapewa pia thank you kupisha ambao wanaweza wakafanya kazi kwa sababu imeonekana pia hatoshi kwenye box la mwalimu.
Hussein Kazi hachezi kwa sababu hajapangwa, hajaonyesha, ama shida nini kinachomkuta Hussein Kazi?
Kugombania namba tu.
Hawezi.
Kwa sababu hata Shemaruni Phone unaona anagombania namba ndio maana anapangwa. Hamza Abdulrazaki Hamza anagombania namba ndio maana anapangwa. Chamou Karaboue the same anagombania namba ndio maana anapangwa. Ukija kwenye eneo la wings tuna mawinga wengi sana Simba. Kuna Edwin Charles Barua, unaona Joshua Mutale, Ladack Chasambi, Swale Karabaka, Kibu Dennis Prosper, wote hawa wanagombania namba.
Wote eneo moja.
Ona hili? Kwa wote hawa ili waweze kucheza na kupata nafasi ya kucheza, lazima muoneshe mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi kwamba wana kitu cha ziada ambacho kinamfanya waamini ili waweze kupangwa. Kwa hiyo kama huwezi kuonesha kitu cha ziada kwa namba ambayo wewe unaicheza, obvious mwalimu hawezi kupanga. Na ndio maana anasema wale ambao walikuwa wanapata nafasi wana wakati mgumu sana dirisha hili dogo, kwa sababu tayari ripoti imeshafika kwa mabosi na wanaifanyia kazi. Wanatoka wachezaji watano wataingia watano.
Wachezaji?
Watano wataingia watano.
Wachezaji watano wanaingia watano. Lakini mbali na hao pia anahusishwa Allan Okello kutoka Uganda. Na anacheza pia timu ya taifa ya Uganda. Hivi usajili huu ambao mnautaja, mnahisi unaenda kulipa kile ambacho nyinyi mnakihitaji?
Ali Okello ni kweli mazungumzo yapo, ni mchezaji mzuri sana. Alikuwa yeye Allan Okello pamoja na Omedi Dennis, mazungumzo yakiendelea kufanyika. Yes, wa kutoka pale Kitara FC. Ni wachezaji wazuri. Unajua dirisha dogo ni window ambayo unahitaji kusajili kwa akili kubwa sana, kwa akili pana hali ya juu sana.
Sawa sawa.
Unaweza ukaharibu au ukaboresha na ukapatia. Unanielewa?
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo ndio maana inahitaji akili ya hali ya juu ya kiufundi kutathmini, kufanya quick analysis ya kuweza kuchagua kwamba nani atoke nani aingie.
Sawa.
Otherwise unaweza ukawapunguza wachezaji ukaharibu timu, au ukaongeza wachezaji ukaboresha kikosi.
Sawa.
Na ndio maana akili kubwa sana inafanyika na tathmini kubwa, benchi la ufundi la Fadlu Davids na wasaidizi wake wakishirikiana na management ya klabu ya Simba kuona nani anafaa kuingia na nani anafaa kutoka, ili excuse me, kumlazi, ili wasije wakaharibu hii dirisha dogo kwamba likatumika vibaya.
Pole pole.
Na ndio maana unaona kuna request nyingi zinafuatwa, wanafuatwa wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu pakubwa.
Sawa sawa. Hivi Dokta, kwa tukizungumza kimpira, kinachomsibu Joshua Mutale haswa inaweza kawa shida ni nini haswa?
Shida ni pressure. Yes, amekuja kwa timu kubwa ambayo hajawahi kucheza maisha yake yote. Toka amezaliwa hajawahi kucheza timu namba ambayo iko top 10 ya bara la Afrika. Yaani toka ameanza soka Joshua Mutale hajawahi kucheza timu ambayo iko top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Maana yake amekuja timu kubwa sana ambayo inamzidi kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mapokeo ambayo tulimpokea yalikuwa ni mapokeo makubwa. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa kutaka kuwaaminisha mashabiki kwamba mimi ni mtu sahihi kusajiliwa na timu yenu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa wakati anataka kutengeneza hilo ndio anaharibu.
Sawa sawa.
Kwa lazima atulie, a calm down, Atulize mindset yake iweze kutulia katika hali ambayo ni nzuri, then aweze kudeliver kile ambacho mwalimu anamuelekeza ndani ya uwanja wa mazoezi, akifanyie kazi, kukidigest na kukitoa ndani ya uwanja wa mashindano.
Sawa sawa.
Yaani iko hivi, duniani kote mchezaji anatengenezwa na four aspects.
Anatengenezwa na four aspects. Kwanza,
Ya kwanza ni physical aspects, na physical aspects imebase kwenye vitu viwili, umeelewa?
yeah.
Fitness ya mchezaji inaanzia kwenye mwili, umeelewa? Alafu inaishia kwenye mindset.
Kwenye mindset. Sawa sawa.
Ukizungumzia physical aspects, unanielewa? Sasa kama physic aspects haiko bora kwa mchezaji, automatically hawezi kudeliver, kwa sababu akili itakuwa anataka mwili.
Kweli sahihi. Au tatu sahihi.
Aspect ya pili ya mchezaji kuweza kufanikiwa tunasema ni biological aspect,
How? Patamu hapo.
afya yake, unanielewa?
Sawa sawa. Mwili uko timamu?
Mwili unamruhusu kufanya ushindani wa kimechi, unanielewa?
Sawa sawa.
Kama afya yake na matatizo, ina maana obvious hawezi kufanya kudeliver.
Mfano kama Aisha alishindwa kusafiri kwa sababu matatizo ya kiafya.
Yes, alipata shida pale uwanja wa ndege before alisafiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema ni biological aspect. Na issue ya tatu tunasema ni mental toughness,
Mental toughness.
psychological aspect.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Hapo nakusoma eh.
Hiyo ni issue ya tatu. Maana yake kama mchezaji kisaikolojia hayuko vizuri, automatically hawezi kudeliver uwanjani.
Hawezi kudeliver. Sawa sawa.
Na ndio maana juzi, kama mnakumbuka interview yangu, nilisema uongozi wa Simba ukae mezani na Che Malone Fondoh kumsaidia. Inawezekana akawa kuna aspect ambayo haiko sawa inampelekea aweze kufanya makosa ya kujirudia. Inawezekana ikawa ni mental aspect, psychological aspect, labda ana matatizo ya kifamilia.
Sawa sawa, sahihi. Ama mshahara umechelewa.
Hapana, kwa mshahara Simba wanalipwa tarehe 20. Yaani hivi tunavyozungumzia leo tayari mshahara Simba watashalipwa mishahara.
Watu washaokota.
Yao wanakwenda wamekwenda Bukoba washalipwa kila kitu.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo ndio timu pekee ambayo inalipwa mishahara mapema. Kwa hiyo na aspect ya nne tunasema ni environmental aspect.
Sawa sawa. Mazingira anamruhusu.
Yes. Kwa hivyo vitu ndio vinachangia mchezaji kuwa bora au kutokuwa bora. Kwa mfano Magician Okra Magic ametoka na takwimu nzuri sana akitoka Benchima FC ya pale nchini Ghana. Amekuja Simba, dakika za mwanzoni alikuwa bora, lakini baadaye akashindwa kudeliver.
Sawa sawa, akashindwa kuonyesha.
Yes, ukifuatilia hizi four aspects, kuna aspect mbili au tatu hana au zimempita kushoto, ndio maana mchezaji akashindwa kufanyaje kuperform.
Sawa sawa.
Lakini alivyorejea Benchima FC kwao akaperform tena vizuri. Wenzetu Ngogo wa kijani wakamtaka,
Na akarudi Tanzania.